Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, endelea vyema na shughuli zako za kila siku. Leo hii tunakuja na taarifa katika klabu ya Simba Sports Club ambayo uwanja wake wa Bunju unaelekea katika matengenezo ya mwisho kabisa, na tunamuona afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Sports Club akiwa katika uwanja huo akienjoy na kufurahia, na ameweza kusema kuwa uwanja huo utaweza kuanza kutumika muda sio mrefu, na ikiwezekana kabisa hata mwishoni mwa msimu huu unaweza ukaanza kutumika. Kwa klabu ya Simba Sports Club itaweza kutumia uwanja huo kama uwanja wake wa nyumbani, kwa sababu tumezoea kuona Simba akitumia uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kama uwanja wake wa nyumbani, lakini pia kuna michezo mingine pia anachezea katika uwanja huo akiwa kama timu ya ugenini, kwa sababu uwanja huo unatumiwa na vilabu vinne katika jiji la Dar es Salaam, akiwemo The Young Africans, lakini pia akiwemo KMC, akiwepo Simba na muda mwingine akiwepo Azam, licha ya kuwa Azam ana uwanja wake ambao ni Chamazi Complex. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka kutokana na kikosi cha Simba Sports Club ama uongozi wa Simba Sports Club kuweza kutoa neno hilo kuwa uwanja wao unaelekea mwishoni kabisa kukamilika? Je, toa maoni yako hapo chini, tutaweza kuyasoma na tutajua ndugu yetu ama mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Semaji la CAF TV unahitaji kitu gani na kipi tuweze kukiongeza katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV. Lakini pia kama ni mara ya kwanza yako kabisa kuwatazama katika chaneli yetu, usahau kusubscribe, lakini pia kushare na kulike na comment, na hapo utakuwa unakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.